Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya mabadiliko ya mshahara. Hivyo, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana na Wakala wa Serikali Mtandao eGAZ imeandaa mfumo wa uhakiki wa mshahara mpya. Jinsi ya kuingia na kutumia mfumo ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, ingia au weka linki ifuatayo: mshahara.egaz.go.tz. Hatua ya pili, ingiza nambari ya mshahara. Hatua ya tatu, ingiza nambari ya akaunti ya benki. Hatua ya nne, baada ya hapo hakikisha kwamba taarifa zako za elimu na mshahara ni sahihi. Hatua ya tano, kama utakuwa sio sahihi, unatakiwa kujaza fomu ya malalamiko. Utabonyeza hapa ili kwenda sehemu husika. Jaza fomu ya malalamiko. Hatua ya sita, jaza taarifa zako kwa usahihi. Moja, namba ya mshahara. Mbili, jina la wizara au taasisi. Tatu, jina la idara. Nne, jina la mtumishi. Tano, mwaka wa ajira. Sita, elimu ya sasa. Saba, mwaka uliomaliza. Nane, kiwango cha elimu nyingine. Tisa, mwaka uliomaliza. 10. Kisha jaza maelezo ya ziada ya mlalamikaji. Hatua ya saba, utabonyeza tuma malalamiko na kupakua fomu ambayo itakuwa na taarifa zako na maelezo ya ziada ya mlalamikaji. Baada ya kupakua fomu hiyo, utaipeleka kwa afisa utumishi wa idara au taasisi yako husika. Mfumo huu utapatikana katika tovuti zifuatazo: egaz.go.tz au zanmalipo.go.tz au utumishi smz.go.tz, au unaweza kuupata kupitia tovuti mshahara.egaz.go.tz. Tangazo hili limeandaliwa na Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana na Wakala wa Serikali Mtandao eGAZ.